Karibu mtazamaji wa channel ya Bio Media tuweze kuangazia habari ambazo zimeweza kujiri katika wigo wa udaku, umbea, lakini pia habari za burudani, siasa, jamii. Yote hayo unaweza kujipatia kupitia channel yetu ya Bio Media. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu pale ambako tunakuwa basi tumeziachilia hapa katika channel hii ya Bio Media. Mimi ni Official Rose D, kama kawaida tunagedha hii kwa ajili ya kuhabarishana. Leo niko na story gani? Nikwambie mwanafamilia, endelea kusubscribe na kuongozana nami mpaka tamati. Bana bidada Mange amemgeukia Zari, atoboa siri bado anampenda Diamond. Imemuuma Diamond kumuoa Zuchu hata kama kwa ndoa ya mkeka. Haya, ukiambiwa hana mzuri hana mwema basi msio mnakataa. Anyways, story iko hivi. Dada wa taifa Mange Kimambi ameweza kuwashangaza sasa mashabiki mitandaoni, na amewashangaza kwa sababu gani? Ni baada tu ya yeye kumgeukia bidada Zaritheboss, mzazi mwenzake na Diamond Platnumz. Hii ni kutokana na kauli ambayo Zari aliweza kuongea majuzi kati hapa kwenye moja ya interview ambayo aliweza kufanya na vyombo vya habari. Zari bana aliulizwa na mwandishi wa habari kuwa anazungumziaje sasa sakata la ndoa ya Diamond na Zuchu ambayo ni kwa kipindi kirefu sana kulikuwa na kitu kati ya wawili hao, lakini pia kwa baadhi ya mashabiki zao kuona kwamba Zuchu anaolewa na Diamond na kwa nini Diamond ameamua kumuoa Zuchu ambaye hata kumzalia hajamzalia, ile imekuwa si kwake ambaye aliweza kupata naye watoto wawili, si kwa Tanasha Donna wala si kwa Hamisa Mobetto ambao wote wameweza kupita kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz na wameweza kumpatia watoto, lakini akamuoa mtu ambaye hata mtu hajampatia mtoto. So Zari aliweza kujibu kwa kusema kuwa anajizungumzia kwake yeye, kwani Diamond akaweza kumuoa Zuchu na si yeye. Anasema maisha ni bahati, huenda hata kama nimempatia watoto bahati haikuwa yangu. Lakini pia anampa pongezi sana bidada Zuchu, maana Diamond ni mtihani kumvumilia. Diamond si jambo dogo kiukweli kumvumilia. So bidada anahitajika kupewa tuzo kwanza ya uvumilivu, so naweza kumpa Zuchu kama hongera fulani. So ni ilikuwa haamini na yeye, lakini akasema kama ni kweli basi naweza kumpa hongera za kuweza kufunga ndoa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini kwa sababu pia Diamond sio mwanaume au mwanamke mmoja. Lakini yote hayo Zuchu ameweza kuyavumilia, hongera zake. Hilo lilikuwa ni jibu ambalo Zaritheboss Lady aliweza kumjibu mwandishi wa habari. Maneno yalikuwa mengi sana mitandaoni kwa baadhi ya mashabiki kwa kumsifia Zari kuwa alijibu vizuri, kasha move on kwa Diamond na mume wake pia tukumbuke. Lakini pia Zari ni mdada ambaye anajiweza, ni tajiri, mambo ya mahusiano hayamsumbui kiukweli. Na mambo mengine mashabiki waliweza kuongea ni juu ya hili ambalo Zari aliweza kulijibu. Sasa basi bidada Mange, hapa tukiwa tunamzungumzia mwanaharakati wa mitandao, ameweza kushusha kitambo kizito kweli kupitia Mange Kimambi hapo ambacho kinaenda kwa bidada Zari moja kwa moja kuhusiana na kauli ambayo aliweza kumjibu mwandishi wa habari mara tu baada ya kuulizwa swali la kutaka linalomtaka azungumzie kuhusiana na namna ambavyo amepokea taarifa za Zuchu kuweza kufunga ndoa na Diamond Platnumz. So akaweza kuandika hivi kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi hapo. Msichokijua ni kwamba kati ya wanawake wote ambao Diamond ametoka nao kimahusiano, Zari ndo mwanamke ambaye anampenda sana Diamond tena sana. Hata kwa ile ambalo limetokea kwa Diamond na Zari na Zuchu limemuumiza sana Zari, na ukweli usiopingika ni kwamba mpaka sasa Zari anaamini ama haamini kama kweli Diamond kamuoa Zuchu. Na ndo maana hata kauli yake kama mmeisikia vizuri kwenye hiyo interview ni kwamba ni kama kweli kamuoa Zuchu Diamond. Kama yani maana yake ni kwamba hajakubaliana na huu ukweli, akiamini kuwa Diamond ni sehemu ya maisha yake, hata awe mwanaume gani hawezi kukuta upendo ambao upo kwake Zari pamoja na Diamond. Zari anampenda sana Diamond tena sana tu. Sasa hiyo ilikuwa ni kauli ya kwake Mange akiweza kumaliza kwa kuandika hivyo kupitia Mange Kimambi hapo kuhusiana na Zari pamoja na Diamond Platnumz. Hizo zilikuwa ni kauli zake bidada Mange kama ambavyo tunamjua kupitia akaunti yake Mange Kimambi hapo. Mimi nakuja kwako ambao unatazama channel hii ya Bio Media na kuifuatilia kwa wakati huu. Unadhani kweli Diamond atamwacha Zuchu siku moja arudiane na mzazi mwenzake ambaye ni bidada Zari? Tayari wana watoto wawili. Ama kati ya Diamond pamoja na Zuchu pamoja na Zari, ni kapo ipi ambayo wewe kiukweli unaona itakuwa ni nzuri sana ama itakupendeza, itakufurahisha? Dondosha comment yako chini hapo and then tutapita nayo next video. Lakini pia Shukuru kwa tamu ya kwako umeanza nasi mpaka hapa ambako tumefikia tamati kwenye story hii hapa. Na unaambiwa mwisho wa story ni mwanzo wa story nyingine. Ziko nyingi ambazo endelea kukusogezea. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe na kuendelea kututazama na kutufuatilia. Mpaka wakati mwingine, bye bye.